Hafla ya utiaji saini mikataba ya makubaliano hayo imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mawaziri na naibu mawaziri, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi na viongozi wengine. Mikataba 9 iliyosainiwa ni pamoja na mkataba wa msingi wa makubaliano, mkataba wa menejimenti na utoaji wa huduma, mkataba wa wanahisa wa kampuni ya Twiga Minerals Corporation pamoja na mikataba mingine. Chini ya makubaliano hayo, serikali ya Tanzania ambayo haikuwa na hisa katika migodi ya Barrick Gold Corporation sasa itamiliki hisa kwa asilimia 16 zisizopungua thamani kutokana na ongezeko la mtaji wa mwekezaji, na itapata mgawanyo wa asilimia 50 kwa 50 ya mapato ya kiuchumi.
We imagine kutoka kwenye share ya 0 mpaka ukapata 16%, lakini pia faida itakayokuwa inapatikana ni 50-50. Ni ushindi mkubwa kwa maendeleo. Hivyo niwaombe sana Wizara ya Madini pamoja na wizara wote na wote wanaohusika, wale mtakao wachagua kwenda kuwakilisha ni lazima wawe vetted na wasainishwe mahali kwa ajili ya commitment, kwa sababu wanakwenda kubeba jukumu la Watanzania.
Kampuni ya Acacia itafutwa na kufungwa kwa ofisi zake zilizopo London, Uingereza na Johannesburg, Afrika Kusini. Tanzania itashiriki katika utoaji wa huduma mbalimbali zikiwemo za kibenki, kisheria na bima, na pia kampuni za Tanzania zitashiriki kuuza bidhaa mbalimbali katika migodi ya Twiga Minerals Corporation. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, ambaye alikuwa mwenyekiti wa timu ya serikali ya Tanzania iliyofanya majadiliano na kampuni ya Barrick Gold Corporation, amefafanua kuwa kampuni ya Twiga Minerals Corporation ndiyo itakayokuwa mmiliki wa migodi mitatu ya dhahabu ambayo ni Bulyanhulu, North Mara na Buzwagi, na kwamba katika kila mgodi Tanzania inamiliki hisa kwa asilimia 16 na itapata mgawanyo wa asilimia 50 kwa 50 ya mapato ya kiuchumi.
Waziri wa Madini hatatoa tena, hiyo ni baraza la mawaziri chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Rais. Kwa Watanzania wenzangu, mikataba hii tunayoipitia ndio mikataba ya mwisho ya aina hii.
Mtendaji mkuu na rais wa Barrick Gold Corporation Dr. Mark Bristow amekiri kuwa mikataba hii ina maslahi kwa pande zote mbili. Imeunda kampuni ya Twiga Minerals Corporation ambayo ina muundo utakaoruhusu serikali ya Tanzania na Watanzania kuwa na maamuzi, na amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kusimama kidete, huku akibainisha kuwa hatua alizozichukua hazifukuzi wawekezaji.
Your Excellency, today we started a new partnership. You know, partnerships, there's only one way to describe them, and that is 50-50. And Twiga Minerals represents a structure which allows the government and the people of Tanzania to be involved in the decision-making of everything that we do together in our partnership.
Nasa Khatib, ZBC.